Bwana Chumvi, sasa umerejea bwana.
Nimerejea bwana, tumerejea na nilikumisi bwana ile sehemu yetu ya magazeti pale. Kwa hiyo bwana sasa hivi tutakuwa tupo pale, mimi na wewe tutakutana pale Sasa wewe si unafahamu.
kama kawaida. Hii lakini sasa hichi kipindi cha katikati hapa mambo yamekwenda mengi mengi, kuna mabadiliko makubwa tutarajie.
Yaani chumvi inaongezeka yani.
Chumvi inaongezeka.
Inaongezeka yani. Chumvi sasa inaenda kukolea zaidi.
Kwa hiyo mambo yamenoga.
Nakwambia vipi? Yaani wewe wala tusiandikie mate. Sisi huwa tupige maneno mengi.
Tusubiri hiyo Jumatatu.
Hii Jumatatu mimi na wewe pale.
Lakini mimi nafikiri kwanza kabla ya Jumatatu tujaingia hewani tukae pamoja mimi na wewe mtu mbili hivi.
Tuzungumze. Kuna mambo ya kuzungumza.
Unaonaje nikukaribisha kwenye kipindi changu kile cha joto kali la asubuhi?
Sawa, sawa. Tuzungumze.
Utafunguka?
Bwana wewe. Tegemea wewe utakavyonipitisha.
Tutapita kote sasa sisi tuache tu.
Sisi Umri huu tena sasa.
Umri huu. Unaogopa kitu?
Sasa hakuna nilichokiogopa.
Acha tuulizane maswali pale.
Wacha tuzungumze yani.
Mbivu na mbichi tuziweke.
Ndio.
Ilikuwaje? Imekuwaje na itakuwaje?
Ndio. Sawa.
Au unaonaje?
Mimi niko tayari.
Tupite humo.
Jumatatu.
Tumalize tutoe utata huu.
Jumatatu tukutane pale asubuhi.
Maana kuna watu nimewasikia jana walikuwa wanasema bwana wewe kumbe ulikuwa kazi maalum tu, umetumwa na tajiri kwenda kule kuangalia, sasa umerudi tena. Yaani haya mambo ya kama vyama vya upinzani tulivyokuwa tunaona walivyorudi hivi yani.
Unajua ndio.
Wewe kazi maalum wewe.
Mambo yako wewe.
Wewe kazi maalum wewe. Hii kazi maalum wewe. Bwana wewe kazi maalum.
Bwana baba.
Kazi umemaliza.
Jumatatu
umerudi, kazi umetimiza. Mafaili ushampa bosi.
Bana Jumatatu tutazungumza yote.
Na suti mmeshona na bosi.
Jumatatu.
Yo, mtu mbaya sana. Wachi. Bwana ache huyu.